Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki. Basi nimefurahi kuwa nanyi, lakini namshukuru sana Baba Askofu Mkuu, Askofu Msaidizi na mapadri wote kwa kutupokea toka siku ya tarehe 28. Na mambo matatu au manne ya kuwajuza. La kwanza, tunaomba wanaume tushirikiane, lakini hasa tushirikiane na hierarkia, tushirikiane na halmashauri zetu za walei, hasa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei mahalia. Lakini la pili, tuoneane huruma. Katika mshikamano huo kuna wenzetu wagonjwa, kuna wenzetu wana matatizo mbalimbali. Tusiwaache peke yao, tuwatembelee, tuwafariji. La tatu ni majitoleo, hasa majitoleo ya muda. Wanaume tulio wengi, ukimwambia lete 2000 ataleta, lakini kutoa muda wake kwa kanisa ni vigumu. Niwaombe tufanye metonaia, turudi kanisani, tutoe muda wetu. Na la mwisho, malezi ya watoto wetu, hasa vijana. Hali si shwari leo hii, sijui kuna nini au mmeangalia kama mimi. Mmewaona watoto wa Utoto Mtakatifu? Mmeona watoto wa kiume wangapi hapa? Kuna mtoto? Hali si nzuri. Niwaombe wakina baba na wakina mama, niwaombe sana, tutembee na watoto wetu, tuwatie moyo, wasikate tamaa. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni kwa kunisikiliza. Naitwa Agustino David Amuli, natokea Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Asanteni sana.
Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Mwasham Askofu Josaphat Bududu, Askofu Mkuu Msaidizi Jimbo Kuu Katoliki Tabora, Baba Askofu Paul Ruzoka, Askofu Mkuu Mstaafu Jimbo Kuu la Tabora, mapadri wote, masista WAWATA, UWAKA, taifa lote la Mungu, watoto wa Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Asante. Mama Evelyn Malisa Ntenga kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania. Ninayo shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, zawadi ya maisha, lakini pia zawadi ya utume ndani ya kanisa. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi kufika Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Ni mara yangu ya kwanza, lakini kwa namna ya pekee sikukuu hii kubwa ya Utatu Mtakatifu na katika madhabahu hii ya kituo cha Hija Ifucha. Pahija Ifucha. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Basi pongezi kwenu nyote kwa nafasi adhimu ya kuweza kushiriki hija, na Mungu aendelee kuzibariki familia zetu na fadhila tulizopata katika kushiriki hija hii ziendelee kuwa baraka na neema ya kutubadilisha kuelekea maisha ya utakatifu. Niungane na mtangulizi aliyetoka hapa, katibu wa UWAKA, kuendelea kuwasihi wanawake wenzangu. Ametoa kilio hapa na mimi macho yangu yalikuwa yanatazama watoto. Malezi ya familia, malezi ya familia, malezi ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Sio watoto wa kike peke yao, hata watoto wa kiume. Ukisoma Mithali ile sura ya 31, tunamwona Mfalme Lemueli anavyoelezea jinsi mama yake mzazi alivyohusika na majiundo yake.
Sisi wanawake tumekuwa na mambo mengi, tuna majukumu mengi, ni kweli. Tumewekeza muda mwingi kweli kwenye kutafuta kwa ajili ya kuongeza kipato cha familia, sio dhambi. Lakini wito wetu msingi wa kwanza ni malezi. Sisi ndio walezi wa kwanza wa familia, baba wa familia, watoto wetu na wote waliopo katika malango yetu. Ninawasihi sana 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 mama zangu mlioko hapa, tuseme na watoto wetu wa kike na wa kiume. Single mother inatuharibia jamii. Tunapoelekea si pema kama hatutapaza sauti. Kupiga magoti kusali haitoshi, tunahitaji kusema na watoto wetu. Tenga muda, sema na watoto. Kutafuta kunafaa kweli, lakini tukitafuta baadaye tukapoteza jamii haitatusaidia. Ninawashukuru sana kwa sala zenu na majitoleo yenu. Niwakumbushe wanawake wa Katoliki, tumepewa tangazo hapa, hija ya kanda mwezi wa 7. Ninaomba sote tuungane kushirikiana na kanda kufanya hija hiyo. Lakini pia majitoleo yetu ya muda na fedha kwa ajili ya kazi za kitume zinazoendelea pamoja na ujenzi wa hostel, naomba tusiwaache viongozi wetu, tuwashike mkono. Na mwisho niwaombe tuendelee kuombea WAWATA. Waka wamemaliza uchaguzi, sisi tunafanya uchaguzi juma lijalo. Tarehe 6 ndio tutafanya uchaguzi. Kwa kuanzia tarehe 3 tutakuwa jimboni Singida kwa ajili ya semina na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa wanawake wa Katoliki Tanzania. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana.